Mbona mnaleta habari za ajabu ajabu?
Usichukulie hili swala la kawaida.
Usinitoe kilo shedi.
Usifanye ukawa ugomvi mkubwa mkubwa.
Hakuna shedi, sasa mtu kunifanyia hivyo shedi.
Angalia sasa unaweza kuniaibisha mbele ya majirani.
Ah!
Na mpaka mara
Kuna nini? Ah, we. Ah. We hamna, yaani msirudi hapo. Navunja mlango, eti navunja mlango. Nafunga mlango.
No, mimi nataka nitoke.
Sasa utoke uende wapi wakati mambo yashaisha?
Yameisha vipi? Umemsikia anavyosema huyu?
Yule achana naye, ni huyu kijana wa huyu wa chumba cha pili ndio alikuwa anasumbua hapo, sio wamefumaniana wamefanyaje?
Hayahusiani. Naomba ukanitolee tenga pale mimi nitoke humo ndani.
Ah! Mama. Yaani mnaniaibisha hivi hivi.
Haya basi subiri kwanza nimtoe.
Mnaniaibisha. Ni hamwezi kunizalisha mimi hivyo. Mnanizalisha mimi kwa sababu nimepewa madaraka, mimi kwa sababu ni nani? Sasa kuna deki sasa. Asema nini?
Sasa sikiliza, umesikia? Sikiliza, unajua ukiongea sana inakuwa haina tija.
Yaani mimi acha niongee, acha nibwate, acha niongee.
Sawa basi subiri, sikiliza. Unajua hawa hapa hawana adabu. Umeelewa?
Wewe hawana adabu kabisa. Ndio maana sitaki tena.
Ehe. Mimi hapa kwa sababu nina adabu. Njoo.
Nini?
Njoo.
Au usilainishe mimi mgumu.
Sawa, njoo. Mimi sikulainishe, nikulainishe nini?
Usilainishe kivyo. Usilainishe kabisa.
Mimi nina adabu. Sasa unajua nini?
Nini?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa.
Usilegeze.
Mimi sikulegezi. Sikiliza. Kwanza ujue kabisa kati ya watu wanaokukubali hapo mimi namba moja. Ushaelewa? Alafu mimi nilikuwa nataka kitu kimoja. Ili swala lotokea hapo ujue ni kubwa.
Sana sana sana, ndio nataka niwafukuze tu wote, mimi niwatoe tu.
Sasa mimi nachokomba kitu kimoja. Ili swala wewe usimwambie mzee. Mimi nataka ili swala lizime.
We, mimi nachana tu.
Sikiliza. Ukimfikishia mzee, sisi hapa wote tunafumuliwa, tunatimuliwa wote, tunasambaratishwa hapa.
Sawa, bora muondoke tu.
Sasa sikiliza, mimi nilikuwa nataka nikupe shilingi 500, lakini hapa nina 250. Wewe shika hii hapa hii, alafu ili swala hili lizime, usimwambie mzee, yani liishi hapa hapa.
Unanipa rushwa, unanipa rushwa.
Hii sio rushwa, hii inaitwa baashishi.
Bashishi.
Wewe chukua hii, inaitwa baashishi.
Sawa, nipe.
Baashishi sio rushwa. Baashishi ni kipozeo.
Sawa, nipe.
Hii wewe kapata chochote hii.
We. Ya kwangu hii 250 ya kwangu.
Hiyo ya kwako kabisa hiyo.
Hii.
Yani ili jambo hili lizime liishe.
We. Basi ize mimi nimefuta.
Futa ubao kabisa. Bwege sana chenga.
Yani I say.
Yani chenga.
La. Yani la sana yani.
Maisha hiyo.
Yani nimezima kabisa hapa, ize tu.
Basi hilo limeisha.
Kwa cha msingi ni kwenda kuongea naye.
Unaniumiza
Chenga.
Eh.
sana
Sasa mbona unazingua ndugu yangu, usiongee naye kama una shilingi ngapi?
Maliza, wewe maliza kila kitu huko, maliza mimi.
sichoki, unaniumiza sana kukupenda wewe sikomi.
Umalize kitu wakati wewe ndio unaongea naye unajua umeshika. Mimi najuaje? Nichanganye tu. Nakupiga
Mbona ile siku ya ahidi usiku najikunja na baridi, naona uko nje ya ahadi. Kila nisemacho makaidi, ni kipi nikifanye ufaidi?
Nakaza.
Mbona kukupenda najitahidi.
Kaza.
Baby,
Nakwambiaje?
samahani kama nakuboa, I'm sorry.
Chenga, sikiliza, wewe umenipa mwenyewe, sawa?
Samahani baby, 'cause I love you.
Sasa kama umeshindwa, zungumza kama nimeshindwa, watu wengine watakuona.
Samahani kama nakuboa, I'm sorry.
Sishindwi.
Samahani baby,
Mimi sishindwi. Sishindwi mimi.
Kama kuna mpango ambacho mimi nitakwambia sasa natoa rushwa huko hamna
'cause I love you baby. I swear I feel love, I swear I love you, I swear,
kuongea kama hauwezi sema.
Bana ongea.
I swear to God, I need you baby, I swear mimi wako tu, I swear forever, I swear to God, love you.
Kwa kwako. Alafu majumba hapa hichi wote ndimu. Wote huwa unasikia? Chumba la
Mambo ya wapangaji wako sijui nyumba yako mimi hayanihusu, unanielewa vizuri? Nachotaka hapa ni hela. Una hela unayosema, una niondoke.
Chenga, unajua unazingua.
Nini sasa?
Umenipa kazi mwenyewe. Au sio? Kwa hiyo sitaki kuzingua. Wewe ongea kama una shilingi ngapi, sio maneno mengi.
Unachokitaka Nisikuulize wangapi nafanya kwako, kwa nini unilize?
Alafu kaka, yaani Kule umeleta kwa mtu mwenyewe haeleweki mbele, haeleweki nyuma, yani yupo yupo tu akili zake zenyewe hazikai.
Taratibu baby, lifikirie.
Nikwambie kitu mapenzi, sawa? Usione mapenzi hata mapesa.
Ah, ah, tusigombane mimi na wewe.
Wewe kama una hela sema unayo, kama hauna tunazungumza.
Wewe ndio ukwambia ulete, nilikwambia nipakulie kwenye sahani uletee mimi nitafune nile.
Sasa umpe hela.
Ah, wewe. Mimi na hela wewe. Wewe mimi na hela. Na hela.
Toa sasa.
Eh? Usinikupa 500 wangu, usinikupa 500.
Dada.
Samahani kama nakuboa, I'm sorry.
Samahani, toa. Acha mbali.
Ah, wewe baba.
Samahani baby, 'cause I love you. Samahani kama nakuboa, I'm sorry.
Unaona? Ah, wapakaji wote ndani, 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 ndani.
Samahani baby.
Nani kata pombe hapo? Ah, mnakunywa pombe?
Wewe shaka.
Eh.
Ndivyo nilivyokuachia hivi.
Nashangaa, nashangaa, sielewi.
Eh? Wanawake kama hivi wamejaa pombe kama hivi. Watu wanafuta mabaki kama hivi. Mpaka mkataba sina kuachia.
Eh.
Ehe, sasa hii ni nini?
Wewe, kimbia, kimbia sikuone, kimbia sikuone.
Hata nisema na kusema hapa nimemuona sasa sio vipi?
Eh, nishamuona.
Eh?
Changanya na wewe, changanya.
Dada yako yuko wapi?
Eh?
Ovina yuko wapi?
Ndani.
Karuhusu pia vitu hivyo vifanyike Ovina naye.
Eh, sasa mimi mwenyewe nashangaa, mimi sielewi ya ise. Ya sielewi.
Sina shangaa wewe sio mkubwa.
Eh?
Yaani wewe umeruhusu. Ovina karuhusu sasa unashangaa nini?
Ah, si.
Eh?
Huyo Ovina huyu.
Sema unashangaa. Ovina!
Mimi nimempa kipaumbele wanawake kwanza ili atawale nyumba. Wewe Nondo, kimbia, Nondo. Nondo. Mnaniacha peke yangu, mmejua mnaniachia sana nyie.
We. Ovina alipo ndani.
Hayupo. Si wewe yuko mimi nimemweka ndani huko.
Ovina analaumu. Jibu swali, Ovina analala humu?
Ah, nilikuwa nimesahau. Ovina nimemhamisha huyu Nondo, nimemweka kule. Ovina siku hizi analala huko.
Mule ndani nimeangalia katika vyumba vyote hakuna mtu wa aina yoyote, na milango yote ipo wazi na nyumba yote ipo zongo na vongo vongo.
Nondo nimemtoa asubuhi asubuhi, nimempeleka shamba. Nimemtoa asubuhi asubuhi.
Nondo. Nondo. Unajua unanichanganya.
Hata mimi nachanganyikiwa.
Angalia hasara. Navunja mlango Nondo. Vunja mlango. Nyumba sio mwenyewe au ya kwako?
Ah.
Ah.
Wewe Nondo kimbia, Nondo, Nondo kimbia.
Shoka hii hapa nimepata. Nondo, navunja mlango. Na shoka hii hapa nimepata. Moja, fungua mlango mwenyewe. Mbili, fungua mlango. Navunja! Mtoe Ovina ndani.
Mimi
Mtoe Ovina ndani.
nilikuwa nimelala mbona huko?
Njoo simama hapa, njoo simama hapa. Njoo hapa. Na nitaanza na wewe. Njoo simama hapa. Na ole wako ukitoa hatua moja tunakubaliza. Simama hapa chini, hapa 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 chini.
Mimi si nilikuwa nimelala.
Simama hapa, wewe simama hapa. Simama hapa. Na ukitoa hatua tu, hii shoka
Ah, basi. Yaani kama kuna Ovina ndani, mimi mwenyewe utatoa, yaani utatoa roho. Ah!
Ovina anaishi humu.
Anaishi wapi?
Ovina! Toka toka toka.
Anaishi wapi?
Ovina! Ina maana msikii? Nikiingia ndani umenasa na wewe.
Kamweka Ovina ndani.
Unataka kunichanganya. Ina maana hujui. Wewe tunasema unasubiri kana shamba.
Sijui.
Tunasema umemhamisha mule. Naomba nyamaza. Usinitie hasira. Usinitie hasira.
Basi basi basi.
Na ukiongea tu. Ovina, njoo, njoo, njoo. Toka nikwambia ndani humo. Nimekuruhusu kuruhusu. Toka ndani. Toka ndani. Sitakwambia kimbia. Nafukuza wapangaji wote. Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Wewe. Wewe sio kusema. Fungua mlango. Eh, humu. Eh, nafunja mlango. Nyumba kwangu nafunja mlango. Toka ndani. Ah, toka, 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 toka. Toka ndani umekwambia. Toka, toka.
Mzee.
Toka, sasa. Njoo, njoo. Wewe, ndio mwingine kwa. Twende ndani. Kwa chabangi hapo. Tulia.
Kaa hapo wote.
Nimekwambia nyamaza. Unajua au umejui? Nikataka najua mwijui. Nikataka nini? Nikataka pombe. Ushahidi upo. Huyu hapa nimekutana anavuta. Huyu mziki afungulia mpaka masikio sikie. Eh? Na huyu naye mkataba hakuna sio. Na wakati unatoka mswaji, hii nini? Wewe hapo nimekuona umeshika. Kwenda kule. Nitakaporudi. Natoa mkataba. Sitaki lolote kwa zote.
Nakuja nasikia mziki toka huko, nakuja nasikia mziki mpaka nimeshindwa kujielewa mziki nausikia mndani. Kwa maana nakwambia nakwenda kwa mwenyekiti nitakaporudi. Notice nyumba nzima kweli. Na wewe?
Mnaona mnaniletea msala mimi? Mimi nawekea mambo sawa hapa. Nimeshaweka mambo sawa, alafu naleta msala mimi.
Wewe chenga.
Nini?
Chenga. Yaani sasa hivi tutavurugana unajua?
Hapo nilikuwa kama mambo hizi.
Kaa kimya huko hujui kama mshahara wako anakuja.
Taarifa nayo mimi nilikuwa nataka nifanyie surprise.
Kwa surprise ndivyo?
Yeah. Ananiga. Oh, wanangu nakupandisha kodi ujue. Nakupandisha kodi sasa hivi.
Oya, sikilizeni kwanza, sikilizeni kila mtu anatoa nasi kutokana na kitu chako. Huyu kaka katika kutoka za pombe. Wewe umekuja na nini? Alafu wewe ndio ng'ombe ya Tanga.
Ah! Wewe, umenipiga kofi lote hilo.
Sahau hizo.
Wewe piga kofi. Nakufungia nje sasa hivi.
Chumba nimeshawapatia. Mwende mkaishi huko. Sitapenda kuishi hapa nyumbani kwangu. Na wewe usingempa mimba mwanangu, usingeweza kumuoa kwa kuwa sipendi watoto ahangaike wakati babake yuko hai, na sipendi dhambi za kutoa mimba. Kwa hiyo nimeridhia kuishi na binti yangu. Huko mwendapo, naomba muishi kwa amani, muishi kwa upendo. Sipendi nisikie mara kesi za matatizo, mara hizi mara hizi mara hizi. Na pombe uiache. Napenda uishi pasipokuwa na kunywa pombe, ili mpate kupata mtoto mwema mwenye afya nzuri, na uwe baba bora katika familia yako, sababu ndo unaianza familia. Uwe baba wa nidhamu, mwenye akili, ili apatikane mtoto mwenye mafanikio, mwenye akili, mwenye nidhamu, mwenye maarifa. Kwa hiyo nakutakieni maisha mwema, mwe na amani katika maisha yenu, myafurahie na mjijue sasa mnaanza familia.
Sawa. Mimi nimekuelewa mzee. Nitatekeleza yote.
Mama, sijui umenisikia? Sijakuelewa, unanitingisha kichwa tu.
Nimekusikia.
Ehe, hiyo ndo nidhamu niliyokufunza. Sawa, nawatakieni maisha mema.
Sasa
Wewe nenda nenda. Eh? Sijatarajia kabisa. Mimi nimekuja kule, nimekuja fanya hapa. Unajua kunitia hasara ndani ya nyumba yangu.
Sasa usinipeleke peleke kiivo sasa, usinifukuze kiivo. Usinifukuze kiivo faza, mimi nataka kuishi tu hapa mimi nikae.
Uishi wapi? Uishi wapi? Eh? Eh? Nimekutoka kijijini, njoo hapa mjini. Labda katika akili nikasema jemedali bonge la dume. Unajua kunitia hasara, unajua kunitia shote. Dada yako kila siku leo chumba hiki, leo chumba hiki analala. Wewe umekaa tu hapa umetulia.
Mimi nimemwacha si kwao hapa. Ana uwezo kulala chumba chochote kile na wapangaji wake, anawamiliki. Mimi nimemwacha afanye yake.
Nilikwambiaje hapa? Mimi ninaondoka, angalia kuna mkataba kwa wapangaji, angalia dada yako asifanye chochote. Leo unamwachia na ana chumba hiki. Kesho machi mpaka anakuja anapata mimba. Dada yako mimba. Shoti kama hivi anakuja pata. Alafu leo nikiweka wewe nenda huko kijijini kawasalimie.
Hapo kwenye kuondoka basi hapa. Hebu fanya hivi.
Nauli sina nguvu.
Sawa umelipa.
Basi wewe nenda tu bwana. Wewe nenda tu yani wasalimie. Basi sitaki wewe nenda tu wasalimie.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza baba. Hebu nipe nafasi ya pili tu, nafasi ya pili mimi nikasipoteze.
Hapa hakuna nafasi ya pili wala ya kwanza wala hakuna. Wewe nenda tu kwenu, nenda kijijini. Wasalimie, nenda.
Nipe basi chumba changu, nipe chumba changu, nipe chumba changu.
Jamani. Kwanza mimi chumba kiko wapi? Chumba kiko wapi nikupe?
Nipe chumba changu niondoke nacho.
Hapa hakuna ya chumba, mimi nasema wewe nenda tu. Wasalimie huko Kigoma. Pumbavu. Yaani mimi nimetuma nauli nasema hapa aje ili jemedari akae hapa nile nyumba matatizo. Anapoza mpaka mwanangu anakuja kupata mimba pasi kwa mtu pasi kwa kumpenda. Ama kweli lile chenga mesa kama imechenga sio ya dona sio abi hata sielewi.